Bado watu wengi wamezidi kuendelea kuzungumza maneno mengi sana kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Sasa aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini na pia ni kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Godbless Lema ameweza kuandika na kuzungumza haya yafuatayo wakati akizungumza na media. Amesema, nilimwambia mwenyekiti, huu msuguano wa Sugu na Msigwa unakipasua chama. Muondoe Msigwa alafu mwambia utamchagua kuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama au mtafanya kazi pamoja. Nilimwambia kuwa Msigwa anaona una hasira naye sana na ana wasiwasi na nafasi ya kugombea ubunge. Naweza kusema wazi kuwa uchaguzi wa chama Chadema kanda ya Nyasa ulikuwa ni mbaya kuliko uchaguzi wa TAMISEMI. Msigwa alionewa katika uchaguzi ule, uchaguzi ulifanyika kihuni ili Msigwa ashindwe. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekizungumza Godbless Lema mara baada ya kuweza kupata nafasi ya kuweza kuzungumza na media nchini Tanzania. Sasa kusome comment za wadau mbalimbali. Mtu akasema kama ulikuwa mbaya zaidi ya TAMISEMI basi acheni, kuna migaidi mingine. Mwingine sema Godbless Lema, ulikuwa na maana gani kusema uchaguzi wa Nyasa ulikuwa mbaya zaidi kuliko wa TAMISEMI? Hapa umeongea sauti kidogo ulioko huko nyumbani na backbencher hatujasikia vizuri I say. Mwingine sema dhambi hii itamtafuna zaidi kaburini Mheshimiwa Mbowe. Mwingine sema Msigwa aliondoka na chama akijapasuka, bali marafiki zake kama kuna maumivu wamfuate huko CCM. Mwingine anasema kwamba kumbe Mbowe alivunja covenant ya Kichaga. Laana itamla hadi aombe tena kimila. Mwingine anasema kwamba legacy ya CCM haijakufa kamwe. CCM wanaijua miko ya chama chao, hata uchaguzi huo wa hovyo vipi ndani ya chama chao huwezi kuta kiongozi wa CCM anaongea mambo ya chama chake. Nawaza kimya, unaweza kukuta Godbless Lema kuna fuse imekata kichwani. Mwingine anasema just another proof, hakuna chama cha kisiasa kinachompigania mwananchi. Kila mtu anapambania tu tumbo lake. Nyie wenyewe mnagawana uongozi as if hakuna coordinator wengine ambao kuweza kupata hayo. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu namna ambavyo walikuwa wametoa maoni yao.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.